Unajua mi nashindwa kukuelewa mzee Tembo. Unapotaka mimi niwe jogoo, kwani hapa nilipo mimi sio jogoo?
Nasema kwa kumaanisha jogoo. Unajua jogoo ni chapa ya ushindi kwenye dunia? Sababu jogoo ni ndege mwenye mamlaka ya wanaume. Anaitwa jogoo kama mtinidi wa mama.
Kwa nini unasema hivyo?
Jogoo ni mlinzi wa nyumba. Na tena jogoo ni hazina ya wachawi. Hata Yesu alimtumia jogoo kuthibitisha usaliti wa Petro, na alithibitika baada ya jogoo kuwika. Madebe, kuna siri kubwa ndani ya jogoo. Kuwa kuku ni jambo la kawaida tu. Jambo gumu kwenye ndoa ni kuwa jogoo.
Hapo sasa ndo nashindwa kukuelewa. Kwani jogoo ana maajabu gani kwenye hii dunia? Mbona mimi kila siku namuona analiwa kwenye vibanda vya chips?
Hebu tukae hapa, njoo tukae.
Hamis Kamanda.
Sasa ndugu zangu, nyumba ile pale ile mnapomuona yule mama pale anajishughulisha shughulisha pale, ndio hiyo.
Kwanza sisi tunashukuru sana kwa msaada wako.
Ndio.
Ehe. Ila na swali kidogo.
Nawasikiliza.
Hivi hapa wapi tunapata nyumba ya wageni?
Nyumba ya wageni, ina maana mmekuja na mpango wa kutaka kumtorosha mwali au mmekuja na mpango wa kumchukua mwali kwenda kulala naye nyumba za wageni alafu kumrudisha asubuhi?
Hapana. Tunataka tu sehemu ya kujihifadhi sisi kwa leo. Si unaona muda wenyewe ushaenda huo.
Hapo nimewaelewa kidogo. Kijijini kwetu hapa bwana, nyumba za wageni hakuna. Hapa mpaka kijiji cha mbele huku, kijiji cha pili huko ndio zipo nyumba za wageni.
Du. Sasa tunafikaje huko saizi?
Bodaboda kutoka hapa kwenda kwenye kijiji cha pili huko ni 30,000 kwa nyinyi watu wawili, sababu saizi gari hazitembei kabisa
Ah, mama yangu. Kwa hiyo kwenda na kurudi 60,000. Alafu haitoshi ukute huko vyumba vimejaa.
jamani. Na huku kwetu kuanzia mida hii kwenda usiku ni uwanja wa wanyama wakali, huku amani ni mchana tu.
Kwa hiyo unatushauri nini?
Mimi hapo cha kuwasaidia, kwa vile nyinyi ni wanaume wenzangu na mmekuja hapa kuonyesha ulijali mliokuwa nao, labda mnipe laki niende nikawahifadhi pale nyumbani kwangu mpaka pale mtakapomaliza mpango wenu.
Tupunguzie kidogo.
He? Nipunguze tena hapo? Mwenyewe nimeamua mimi tu hapo. Naweza nikawachukua hapo tukaenda kule, mke wangu akakataa au akaona hiyo hela ndogo.
Na hapa ndugu yangu tumeamunya.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hapa mimi nafikiri hakuna cha kufanya. Vinginevyo atuelekeze huko kijiji cha pili.
Hapo sasa wewe ndio umeamua kiume hapo. Bora niwaelekeze, kwa sababu hata mimi naweza nikajisikia aibu nimewachukua nyinyi afu tunafika nyumbani pale mke wangu anakataa. Fezea.
Lakini kwa uzoefu wako unadhani tunaweza tukakuta vyumba vipo wazi huko unapotuelekeza?
Hilo mimi sina uhakika nalo sana, kwa sababu leo ni siku ya mnada huko kwenye hicho kijiji. Wamachinga wameingia wengi sana, na huku kwetu kawaida yake minada ni siku hizi siku mbili.
Fresh, sisi tutakupatia hiyo pesa ili tusisumbuke.
Ila tunaomba sana utusaidie.
Sawa.
Kutokana na utitiri uliovunja utamaduni, mabinti wengi wanachelewa kuvunja ungo, na wapo wengine wanavunja ungo na wanakuwa wako tayari kuingia kwenye ndoa. Na ndio maana sasa hivi ukiwekwa ndani unaambiwa kila kitu ambacho kitakuwa dira yako mpaka uzeeni. Hivi unajua vitu vya kufanyia usafi mara kwa mara ukiwa mbilini? Kwanza, mwanaume yoyote aliyekuzidi umri muone kama baba yako mzazi, na akikuagiza kitu chochote chenye maadili usikatae. Pili, ingia kwenye ndoa na utii kwa mumeo. Ngoja nikwambie mambo 10 ya muhimu unayotakiwa kuyajua kuhusu mumeo.
Wewe wanamwita mwali huyo, mwali mtoto kague na sasa kigoli. We mwali kakuwa madebe kazi bure, we kama samaki maselafu watule.
Wachina wanazijua baraka za jogoo, ndio maana kuna mwaka wa jogoo. Moi aliwika kama jogoo, sababu bendera ya chama chake ina nembo ya jogoo. Kabla sijakupa orodha na ukubwa wa jogoo tangu enzi na enzi, je, unamjua jogoo ni nani?
Jogoo si ndio huyu kukudume?
Sawa sawa, wala hujakosea. Ila kuna jogoo na kuna mfano wa jogoo. Hawa tunawaita broiler ni mfano ambao katika maisha ya mjini ndio tunawafananisha na wanaume ambao wana matendo ya kike, mfano kusuka na mengineyo. Hawa huwezi ukawaita majogoo hata kama ikitokea wakawika,
Kwa nini?
kwa sababu ikitokea vita na wao watakimbia na dada zao ili waonekane kina dada pia. Lakini pia wenye viashiria vya kike ni wale wenye roho dhaifu kwenye ndoa zao. Nafikiria sasa umeshaelewa kuwa nazungumzia jogoo halisi.
Ndiyo.
Sasa jogoo ni ishara ya umaarufu, ujasiri, upendo na heshima. Jogoo ni mdogo, lakini akiwika kijiji kizima kinajua. Jogoo anaweza kumuua chatu, chatu anaweza kummeza mbwa, lakini mbwa anaweza kumla jogoo. Hata vifo vingi duniani vya wanaume vinatokana na chanzo cha jogoo. Mgeni akija anaenziwa kwa kuchinjiwa jogoo. Kwa hiyo pambana na uonyeshe dira kama jogoo.
Odi. Itikimemo. Asante.
Nilitaka kumwachia mwali maana aling'ang'ania. Hey.
Sasa ungempaje au ulitaka kumuingilia mumo ndani?
Ah, hapana, ningepitisha mkono ili kumkabidhi, ila nikaona nikiingia ndani mwali atanibaka.
Na angekubaka kweli, shauri yako.
Kumbe
Sasa je?
na ninavyopenda kubakwa na mademu wa kishua, mbona angefaidi leo mtamu?
Unasema kweli?
Ndio.
Ndio katafute mahali tena ili ukibakwa ubakwe kihalali.
Ah, haya bwana, sasa mimi acha nikapendeze.
Haya.
Ah, kwa heri.
Haya.
Mimi naona muda huu sio wa kushindana tena na Govi.
Kiukweli mimi nasema Govi amenikosea sana. Mpaka sasa bado najiuliza, bado ni mambo yale yale ya uchaguzi tu, hakuna jambo lingine.
Kwa nini unamshutumu Govi peke yake? Kwani mkeo ni mtoto mdogo au kuna ubakaji katikati yake? Alafu umeniambia mkeo amekiri mbele yako, si ndio?
Ndio.
Mi sioni pa kumlaumu Govi hapo. Naona wazi Govi ameamua kiume, ameamua kulifikisha kwako ili kupima ujogoo, kwani ni muda mrefu ameficha mapenzi hayo. Lakini ujue Govi ana mke. Hayo mambo yana pande mbili na zote zitakuwa zinaingia kwenye msongo mkubwa.
Hapo nakuelewa sasa.
Unajua kila jambo linalokuja kwako lina sababu, na sio kila kitu ukichukulia kwa upande mmoja tu. Hapana, kila mmoja pale kwenye bao pale ana matatizo yake, lakini anasema na moyo wake. Kuna nafasi ikifika unakosa wa juu katika kumpelekea adha inayokukabili wewe. Unajua hapa Mungu anakufundisha jinsi ya kukabiliana na hiyo hali. Kwa mfano, ukiwa baba, jua una jukumu ya kuilinda familia na changamoto zake. Sasa wewe ni baba, pia ni kiongozi wa mwisho hapa kijijini. Unanambiaje?
Kwa hiyo unachoniambia hapa Mzee Tembo ni kwamba nivumilie au nimpatie haki yake?
Jambo la kwanza ni kuficha kile unachoona ni aibu moyoni mwako, na njia salama ya kuficha kinachokukabili ni kufurahi, sababu mwanaume ndio kiumbe pekee anayotakiwa kucheka hadharani na huku akilia peke yake. Ukiwa kama kiongozi, na kushauri mpe haki yake, sababu huna namna nyingine. Lakini pia tumia akili katika kutafuta kisasi. Mimi nakushauri, fikiria haya yaliyokukuta, amini Mungu kayaleta na wala sio Govi.
Sawa, nimekuelewa.
Kwa yule atakuwa nani sasa? Maana wewe umetuambia huenda kile chumba ndio yupo mwali.
Yule sasa ndio atakuwa mwalimu wa heshima na adabu, ambao nyinyi msopitishwa mule mnaita ufruska.
Ah, yani kunakuwa kuna mfumo kama shule eh?
Ehe. Na msichana akitoka mule anakuwa kaiva, yaani ina maana yuko tayari kuishi na jamii na hata jamii yenyewe inafurahia uwepo wake. Yaani kwa kifupi, mule wanavundika mmea utakaoleta mbegu bora.
Ah, hapo nimekuelewa vizuri. Yaani unamaanisha mmea ni mwanamke. Ehe, alafu mbegu ni watoto, si ndio hivyo?
Wewe nafikiri umenielewa vizuri. Ah, ulisema unaitwa nani vile?
Naita chupa tu.
Lo,
Eh.
na mimi nakuona we kweli chupa tupu.
Lakini kumbuka kwamba wewe ni kiongozi hapa na watu wengi wanakutegemea katika kutatua matatizo yao. Sasa wakisha kugundua kwamba wewe umeonyesha mfano mbaya, watakosa imani. Usichokijua, hata kilabuni watu unawaona ni watu waliokumbwa na shida mbalimbali. Wakishindwa kuchekelea matatizo yao, wanayakabidhi kwa pombe.
ili kuona wanaongoka vipi katika matatizo yao.
Mbona inasemekana kuwa pombe ni starehe, na kuna baadhi ya maeneo wanasema si bora kwa kuimarisha afya. Ndio maana ziko baadhi ya chupa zina hasa usinywe kupitiliza.
Sina uhakika sana kama ni kweli yatakuwa maneno ya kliniki ya namna hiyo, lakini sio kilabuni, gongo, nipa wala chimpumu, hakuna maneno hayo.
He?
Ndiyo, lakini hebu tujiulize kwa akili ya kawaida tu, gongo ina starehe gani wakati inakutesa kwenye kuimeza hadi kwenye kutembea ukilewa? Ina starehe gani? Hawa watumiaji wa bidhaa hizo wanakuwaga na mizongo mbalimbali. Kwa hiyo kilabuni wanatumia kama sehemu ya kufarijiana, kama sisi tunavyokutana pale.
Nashukuru.
Sawa, lakini nikupe pole.
Sasa jamani, mimi naona hapa kwanza mngenigea kidogo ile hela. Naona kuliko mkienda kunigea kule kutakuwa kuna kaheshima kidogo katapungua. Sasa kule mimi niende tu nikawasilishe hoja.
Sawa. Dondola, mpatie kiasi basi. Yule anaonekana anakaa huku.
Mila, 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 mila. Mila, mila, mila. Mila na desturi. Mila, mila, mila. Mila na desturi. Mila, mila, mila. Mila na desturi. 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 Mila, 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 mila. Mila, mila, mila. Mila na desturi. Mila, mila, mila. Mila na desturi. Mila, mila, mila. Mila na desturi. Mila. Mila na desturi. Mila. Mila na desturi. Mila. Mila na desturi.